Watazamaji wa Nyikani TV wanataka kufahamu kwamba unaitwa nani na ni mkazi wa wapi, na leo umejitokeza kwenye hadhara hii, unataka kuzungumza nini Watanzania wakusikilize?
Ndio, naam. Okay. Ndio. Naam, asante.
Karibu.
Na kwa majina naitwa Bahati Kwamba Musa. Kitaaluma ni mwanasheria, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana walioko na waliomaliza vyuo na vyuo vikuu kutoka wilaya ya Chato. Kipekee sana ni mshukuru Mungu kwa kujali afya njema na leo tukutana katika ofisi hii ya Nyikani TV. Ninayo machache ya kuzungumza. Kwanza ni kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya uteuzi makini na wenye tija kwa kumteua Mheshimiwa Deusdedith Katwale kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Kwa kweli ni miongoni mwa teuzi ambazo zinaonyesha matumaini kwamba hakukosea. Yako mengi mazuri aliyofanya kwa muda mfupi aliyofika tu katika wilaya ya Chato. Kwa hiyo leo nitazungumza machache.
Karibu.
Nashukuru.
Naam.
Kwanza kabisa ni mpongeze Mheshimiwa Deusdedith Katwale kwa kuendelea kutekeleza na kusimamia miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa katika wilaya ya Chato. Tumeona baada tu ya kufika mradi mkubwa wa ujenzi wa stendi kuu ya Kahumo Chato unaendelea vizuri. Lakini pia kama haitoshi, uko mradi mwingine wa soko kubwa linaloendelea kujengwa katika wilaya Chato Kasenda, nao pia unaendelea. Lakini pia amekuja na kampeni ya kuifanya Chato kwa kijani, kwa maana ya kuhamasisha upandaji wa miti. Ni jambo zuri na jema ambalo mimi naliona kwamba ana maono ya kuifanya Chato kwa kijani na hajachelewa, atafika mbali. Kingine ambacho nakiona kabisa kwamba ni kizuri na kinapaswa kupongezwa ni kuwaunganisha vijana na kina mama na amefanikiwa kwa sababu tunaona mwaka jana pia alifanya tamasha, aliratibu tamasha ambalo aliliita Chato Utalii Festival 2023 na alilifanya vizuri. Lengo la tamasha lile lilikuwa ni kwanza kuibua fursa za kitalii zinazopatikana katika wilaya ya Chato, lakini pia kuwaonesha sasa kwamba Chato sasa inakwenda kufunguka, kwa maana kwamba tuna fursa mbalimbali, kwa maana fursa za kitalii tunayo Burigi National Park, lakini pia tuna Rubondo National Park, lakini pia ziko fursa zingine mbalimbali ikiwa ni pamoja na kilimo cha mazao mbalimbali ya kibiashara na ya chakula. Kwa hiyo Katwale ni mtu sahihi kwa Chato. Niseme tu kwamba Chato sasa hii salama kwa sababu tunaona shughuli ambazo anazifanya, na kwa sababu hiyo sasa anapaswa kuungwa mkono sana ili aweze kutekeleza kila ambacho amekilenga na anatarajia kuifikisha wapi Chato. Kwa machache ni hayo mwisho.
Umri wa Mheshimiwa DC Katwale unautazamaje na haya mambo anayofanya?
Kwa kweli ninautazama kwa jicho la tatu, kwa sababu ukiangalia kwanza bado ni kijana, lakini pia kwa haya anayoyafanya sasa unanifanya mimi nimfanye kwa role model wangu kwa sababu ya hichi ambacho anafanya kwa kweli. Yani ni kitu kikubwa sana. Kwanza mimi nilishangaa mara tu baada ya kufika akaona fursa ya michezo sekta ya michezo ni eneo ambalo halipaswi kubezwa kwa namna yoyote. Alianza na Samia Cup, akaratibu na mashindano yakafanyika. Kwa hiyo utaona ubunifu, weledi na ufanisi wa kiuongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndugu Deusdedith Katwale ulivyo mkubwa. Naam.
Unadhani ni yeye tu ama la? Na unazungumziaje labda pia namna anavyoitazama Chato Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Asante ndugu mtangazaji wa Nyikani TV. Kimsingi ni jambo ambalo hatuwezi kulibeza kabisa kwa namna yoyote kwa hizi jitihada anazoendelea kuzifanya ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuleta fedha nyingi za kutosha za kutekeleza miradi ya kimaendeleo. Kwa kweli amekuwa akipata support sana kutoka kwa Mheshimiwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Chato haijasimama?
Chato imesimama.
Imesimama kimaendeleo kwamba maendeleo hayaendi, ama imesimama kwamba imejiimarisha?
Nitakuwa mtu wa mwisho kusema kwamba Chato imesimama kwa sababu miradi ya kimkakati inaendelea. Kwa sababu miradi ambayo ilikuwepo mikubwa yote inaendelea. Nikianza na mradi mkubwa ambao ulikuwa unatekelezwa, mradi wa ujenzi wa hospitali ya kanda upo unaendelea na upo hatua za mwisho kabisa, nisiwe msemaji mkuu kwa sababu hivyo. Lakini pia kulikuwa na mradi wa stendi kuu ya mabasi Kahumo Chato, nao pia unaendelea. Kwa hivyo niseme tu kwamba miradi mikubwa ambayo ilikuwa inatekelezwa katika wilaya yetu ya Chato yote inaendelea. Kwa hiyo sioni kama imesimama sasa. Hapana.
Kama msomi kijana na mwanajamii wa Chato, unataka Chato ya namna gani?
Ndio, karibu. Kwanza naitaka Chato ambayo itakuwa yenye maendeleo kwanza, lakini pia nahitaji Chato ambayo itakuwa na viongozi wenye ufanisi, weledi na ubunifu. Ndio maana nilianza kwa kumtambua Mheshimiwa Deusdedith Katwale kama kiongozi ambaye mimi namtazama ni kiongozi ambaye ana ubunifu, weledi na ufanisi katika sekta ya uongozi. Kwa hivyo natamani sana Chato iwe ni wilaya, ni miongoni mwa wilaya ambazo zitakuwa zinafanya vizuri sana kimaendeleo. Na hilo itawezekana kwa sababu tukiwa na viongozi wazuri, viongozi ambao watasikiliza maoni ya Watanzania kwa maana ya wananchi, lakini pia viongozi ambao watatekeleza kila ambacho kinafanyika, kwa kweli tutakuwa na jamii nzuri sana hasa katika wilaya yetu ya Chato.
Umemzungumzia Mheshimiwa Katwale, ana jambo gani jipya zaidi ya viongozi wenzake?
Asante ndugu mtangazaji wa Nyikani TV. Kikubwa ambacho nakiona kwa Mheshimiwa Deusdedith Katwale kwanza ni ubunifu. Ni ubunifu kwa sababu ya hichi ambacho kinaendelea kukifanya kwa kamini katika wilaya yetu ya Chato. Ni kurudishe nyuma kwamba alitekeleza na alifanikiwa kutekeleza na kuratibu tamasha mwaka jana la Chato Utalii Festival. Nilikuwa ni tamasha kubwa ambalo yani lilihitaji mawazo yani nashindwa nitumie lugha gani, lakini lilikuwa ni tamasha kubwa sana ambalo lilihitaji ubunifu, na lengo kubwa lilikuwa ni kupromote au kuvitangaza sasa vivutio vya kitalii vilivyopo Chato. Ilikuwa ni jambo jema ambako huko nyuma sidhani kama liliwahi kutokea. Kwa hayo yote ni mambo mazuri ambayo yanapaswa kupongezwa kama kiongozi.
Mtu asiyefahamu hiyo wilaya, unaweza kumwambiaje Chato iko wapi na nini cha kujivunia Chato zaidi ya hayo unayosema?
Naam. Asante ndugu mtangazaji wa Nyikani TV. Chato kwanza ni miongoni mwa wilaya zilizopo katika mkoa wa Geita. Kikubwa kule ambayo imepakana kwenye na Ziwa Victoria. Sasa kule ukifika utakula samaki, lakini pia sangala ni samaki maarufu sana kwa kula, lakini pia sato. Kwa hivyo karibuni sana Chato. Lakini pia fursa za uwekezaji nazo pia zipo. Ukifika kule utaona kilimo cha mahindi, kilimo cha mpunga na mazao mengine yote yanakubali kwa Chato. Kwa hivyo karibuni sana Chato. Ni eneo sahihi sana la kufanya uwekezaji hasa, lakini pia biashara mbalimbali nazo pia zinakubali. Kwa hivyo karibuni sana.
Baadhi ya mikoa inatajwa kwamba ina watu wakarimu sana. Chato ina watu wa namna gani?
Naam. Chato pia ina watu wakarimu sana. Ni kuondoa sasa kwamba Chato ni watu wakarimu sana. Unioni mimi? Naam.
Hongera sana.
Asante sana.
Au una lipi la kuambia wanajamii wa Chato Kuhusiana na viongozi walioko Chato kwa ujumla, kwa sababu tunaamini mkuu wa wilaya anashirikiana pia na wakurugenzi pamoja na wakuu wa idara. Unazungumziaje Chato kwa ujumla pamoja na jamii ya wana Chato tunapoenda kumaliza?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji wa Nyikani TV. Kikubwa ni kuzidi kushirikiana, kwa sababu tunaamini kwamba pasipo ushirikiano hatuwezi kufika, na wanapaswa kufanya kazi kwa kushirikiana sana, na ninadhani pia kwamba wanapaswa kumuunga mkono kwa maana ya kutoa ushirikiano wa hali ya juu ili kuona sasa nini ambacho anatarajia kukifanya. Lakini pia cha mwisho na cha kumalizia ni kwamba tunaona anatamani Chato kuwa kijani, tumuunge mkono. Na tumuunge mkono kwa sababu tunaona kabisa maono ambayo anataka Chato iwe. Mfano kama atasema kwamba tunapaswa kufanya uhamasishaji na uelimishaji juu ya upandaji miti, ionekane watu tumuunge mkono, viongozi mbalimbali katika wilaya Chato pia nao pia wamuunge mkono. Lakini pia si tu viongozi, kwa sababu jambo hili ni kubwa na ni jambo ambalo linahitaji ushirikiano hali ya juu. Wanapaswa pia hata jamii nao pia itambue kwamba jambo hili ni kubwa na ni jambo jema, nalo pia limunge mkono ili kuhakikisha kwamba Chato sasa inakuwa ya kijani.
Chato inakuwa ya kijani, lakini kijani hiki tumeshuhudia hapa nchini ni kwamba upandaji wa miti ni mkubwa sana, lakini usimamizi wa miti ili ikue ni mdogo.
Naam.
Nini maoni yako?
Kwanza jambo la utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni jambo mtambuka na ni jambo ambalo ni la kila mmoja. Yaani jukumu hili ni la kila mmoja ili tuhakikishe kwamba tunahitaji kuwa na Chato kijani. Tunahitaji sasa kuwekeza nguvu kubwa kwamba kila mmoja anaguswa kwamba na kuhakikisha kwamba anatunza mazingira. Na anatunza vipi? Kwanza jambo la upandaji miti kwa kule Chato sisi pia tumeanza mwaka 2016 na 7, Mheshimiwa Magufuli alitekeleza mradi mkubwa wa shamba la Silayo. Tunalo shamba la Silayo la miti. Kwa hivyo tumekuwa ambao mradi ule upo chini ya TFS. Kwa hivyo mradi huo upo na unaendelea kufanyika. Kwa hivyo tunavyosema tunahitaji Chato kuwa kijani, ni jambo ambalo tunataka ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu kiongozi atakuja na mawazo fulani, lakini bila ushirikiano atakwama. Kwa hivyo sasa ni jukumu letu sasa sisi sote kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono katika mawazo ambayo anayaleta. Na mimi niseme Katwale kwa kweli ameonyesha nia. Ameonyesha nia kwa sababu anaelekeza kila ambacho mimi natamani kiwe. Kwa sababu kama atasema uhifadhi na utunzaji wa mazingira, tunaona kabisa namna ambavyo anashirikiana na sisi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini pia usafi na utunzaji wa mazingira nalo pia amekuwa akilinadi sana kwenye kampeni, kwenye siasa zake. Kwa hiyo utaona namna ambavyo anatekeleza majukumu yake ya kuhakikisha kwamba Chato sasa inakuwa ya kijani.
Wewe ni mwanasheria, swala la haki na utu likoje kwa Mheshimiwa DC huyu?
Naam. Swala la haki na utu kwa kweli iko vizuri. Iko vizuri kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anazingatia na kusikiliza maoni ya kila mmoja. Ni mtu ambaye anasikiliza maoni ya kijana, anasikiliza maoni ya kila mwananchi wa Chato. Na niseme tu kwamba DC Chato ametenga muda siku moja kwa wiki ya kusikiliza maoni peke yake. Hafanyi kazi zote, kusikiliza maoni ya wanachato. Lengo ni kujenga, kuona, kufanya maboresho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona namna ambavyo anatekeleza majukumu yake kikamilifu.
Kuna salamu za mwaka mpya kwa Watanzania?
Naam.
Karibu.
Asante. Nichukue nafasi hii sana kuwatakia heri ya mwaka mpya na Christmas, na zaidi sasa tuanze mwaka mpya kwa kufanya kazi ili maendeleo tuweze kuyapata. Naam.
Unazungumzia maendeleo ya namna gani? Kwa sababu kuna maendeleo ya watu na vitu.
Maendeleo ya watu na vitu pia.
Asante sana.
Nashukuru.